Luka 1, tutasimama na mstari wa 68, tutatembea kidogo na mstari wa 67. Mahali hapo pameandikwa, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema. Ndipo tunakuja ule 68. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Mstari wa 68. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Nikaangalia toleo lingine wameandika hivi: ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Toleo lingine wameandika, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewajia watu wake na kuwakomboa. Niliposoma mahali hapo nikaona nilinganishe na Efeso 3:20-21. Mahali hapo pana maneno kama ifuatavyo: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ayo tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu kwa vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashirikishana juu ya sifa kwa Mungu. Leo tutashirikishana juu ya sifa kwa Mungu. Kwa maneno mengi au maneno machache, kaa ukijua kuwa Mungu anashuka mahali pa sifa. Kwa maneno mengi au kwa maneno machache, kaa ukijua kuwa Mungu anashuka mahali pa sifa. Jumapili iliyopita nilimsikia askofu wetu akiwa pale Temeke, akawa anawaomba Wakristo wa pale Temeke, na mkuu alivyosema, alisema akawa anaomba Wakristo na ambavyo anawaomba hata sasa, akasema, ninakuomba unisikilize, ninakuomba utafakari unachonisikiliza. Na akamalizia kwa kusema, ninaomba uniombee ili unachosikiliza na unachotafakari kitimize mapenzi ya Mungu. Ni Jumapili ya pili ya Majilio, japo kwenye kiongozi kalenda wanasema Jumapili ya kwanza. Na Majilio ni Jumapili 4 kabla ya Christmas. Na yako mambo manne ambayo katika majira ya Majilio tunakumbushwa. Jambo la kwanza ni tumaini, kuishi kwa matumaini. Jambo la pili ni kuwa watu wa imani. Jambo la tatu ni kuwa watu wa furaha. Jambo la nne ni kuwa watu wa amani. Nimeshangaa sana nilipouona mstari huu ambapo Zekaria anakiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewatembelea watu wake. Nikawa na maswali kama ifuatavyo. Ni nani mwenye wajibu wa kusifu? Likawa swali langu la kwanza. Nikajiuliza swali la pili, ni nani mwenye haki ya kusifiwa? Nikaendelea kujipa akili kuizungusha. Nini kinafanya asifiwe anayesifiwa na wanaomsifia? Nini kinafanya asifiwe anayesifiwa na wanaomsifia? Na huyu mwenzetu anaposema atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Na ule mstari wa 67 tunaona kwamba alipovuviwa na Roho Mtakatifu ndipo alipoweza kutunga utenzi huu, ndipo alipoweza kuimba ushairi huu. Na unaposoma mstari huu, ukiweza ukipata nafasi, unaweza ukasoma Luka 1:5 hadi 25, Luka 1:57 hadi 66, ndiposa unakuja hiyo 67, 68 hadi 79. Ukiona ufunge mlango kabisa, unaweza ukafika 80. Nikabahatika kusoma Yohana 14, Yohana 16 mstari wa 14, imeandikwa, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Huyu ni Roho Mtakatifu. Lakini sikuishia hapo. Nikasoma pia Isaya 42 mstari wa 8. Mahali hapo pana maneno kama ifuatavyo: mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Tunapozungumza sifa kwa Mungu, unapomsifu Mungu, na kama Mungu anashuka mahali pa sifa, naomba nikupe kazi ya kufanya. Katika maneno yako 10, ni maneno mangapi yanamsifu Mungu? Ni maneno mangapi yanakusifu wewe ama yanamsifu mtu? Ni maneno mangapi yanamsifu shetani? Leo tunazungumza juu ya sifa kwa Mungu. Na kwa nini sifa kwa Mungu? Huyu ni Mungu.
anayewanyeshea mvua wema na wabaya. Huyu ni Mungu aliye na uwezo wa kuwakalisha pamoja mwanakondoo na mbwa mwitu. Huyu ni Mungu anayestahili kusifiwa. Ziko familia zingine watoto wamegombana, maana wameona mtoto mwingine ana tabia ya kumsifia sana baba, ama alikuwa na tabia ya kumsifia sana baba. Wako watoto wengine wanamsifia mama. Watu wamegombana katika kusifu wanalosifu. Lakini leo Zakaria anatukumbusha kwamba atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Zekaria maana yake Mungu anakumbuka. Zekaria maana yake Mungu anakumbuka. Anakumbuka, amemkumbuka huyo mtumishi wa Mungu ambaye ni kuhani. Na Zekaria, Biblia inataja kina Zakaria 30. Wako makuhani, wako manabii, wako watawala. Na huu ni Zekaria kati ya makuhani 7,000. Iko siku aliyopata neema ya kusimama kwenye madhabahu. Na alipopata neema ya kusimama kwenye madhabahu, alipolalama na Mungu na mke wake Elizabeti ambao hawakupata neema ya kuwa na uzao, na alipolalama na Mungu akiwa yuko madhabahuni, akiwa anamuomba Mungu, malaika Gabrieli akamjia. Na malaika Gabrieli alipomjia akamwambia Zakaria, maombi yako yamefika kwa Bwana, na mke wako atapata neema ya ujauzito. Na Zekaria akawa mbishi. Na Zekaria akasema, itawezekanaje mambo haya? Maana dishi naona linasoma chenga, maana antena naona picha zinaungua. Lakini akarudi akisema, na kama unataka nijue, nioneshe ishara ambazo nitajua kwamba umetumwa na Mungu. Malaika Gabrieli akasema, mimi ni malaika Gabrieli, mleta habari njema, na kama unataka kusadiki basi utakuwa bubu mpaka haya niliyosema atakapotukia. Na ndiposa yalipoweza kutukia yaliyotukia, na mtoto Yohana alipozaliwa. Na Yohana manake Mungu ni wa huruma, Mungu ametuhurumia. Na walipewa maelekezo juu ya mtoto atakayezaliwa ambavyo atakuwa mnadhiri wa Bwana. Wakapewa maelekezo kwamba ni mtumishi wa Bwana. Kwa anaposimama kwamba atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa, kwa kuwa amewatembelea watu wake na kuwakomboa. Hawa Wanaisraeli ni mashahidi wa ukombozi. Wanakumbuka ukombozi wa kule Misri, wanakumbuka ukombozi wa kule Babeli. Anapozungumza juu ya habari hizi kwamba atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, Kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Tunazungumza sifa kwa Bwana. Nikuombe mtu wa Mungu, ukiangalia miguu yako msifu Bwana. Ukiangalia kichwa chako msifu Bwana. Ukiangalia tumbo lako msifu Bwana. Ukiangalia ngozi yako msifu Bwana. Ukiangalia urefu wako, wembamba wako, unene wako, ufupi wako, msifu Bwana. Maana Mungu anashuka mahali pa sifa. Nikashangaa nilipokuwa na mtafakari Paulo na Sila wako gerezani. Hiyo Matendo ya Mitume 16:16-40. Wamefanyiwa dhihaka, wamevuliwa nguo, wamecharazwa viboko, lakini wakiwa huko chumba cha ndani, wakiwa huko gerezani, wakamuomba Mungu, wakamsifu Bwana. Mungu anashuka mahali pa sifa. Kama uko gengeni, uko ofisini, unakoroga zege, unachimba visiki, unachimba mtaru, unaendesha trekta, unaendesha VX, popote uwapo, mvua inakunyeshea, jua linakupiga, Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Mungu anashuka mahali pa sifa. Mahali palipo na sifa, hata kama ujara inakuwa kama umekula, lakini kama sifa haipo, utajaa kulaumu, utajaa manunguniko, utakufa kabla wakati wa kufa. Mahala pa sifa, wepesi wa uzalishaji wa kazi unayoifanya, uzalishaji unaongezeka na mwili unakuwa mwepesi. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Na ili tuweze kumsifu Bwana, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Wako watu wanaweza wakafanya mambo mazuri makubwa, lakini kwa ajili ya hao watu tunahitaji tumsifu Mungu kwa ajili ya hao watu, maana Mungu hachukuliani kamwe utukufu na watu. Nikashangaa huyu Roho Mtakatifu ambaye alipomjia huyu Zekaria, na huyu Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha kushuhudia kwamba Yesu ni Bwana. Wakorinto wa kwanza 12:3. Huwezi kusema Yesu ni Bwana usipokuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayetuwezesha kuomba. Roho Mtakatifu anayetuwezesha kupata ujasiri. Fikiria Paulo na Sila waliposifu, ni sifa ya aina gani ambayo waliposifu milango ya gereza ifunguke? Wangari gerezani wanamsifu Bwana. Uwepo wa Bwana unashuka mahali, nguvu za Bwana zinashuka mahali. Nikuombe mtu wa Mungu, Mungu aweke neema ndani yako kuwa na tabia ya kumsifu Mungu. Nikuombe mtu wa Mungu, jenga tabia ya kumsifu Mungu. Jenga tabia ya kumwadhimisha Bwana. Jenga tabia ya kumhimidi Bwana. Hata kama umekosa maneno ya kumwomba, lakini ukienda mbele zake Ukaimba, ukamwabudu hata pasipo kuomba unachomba, lakini ukaimba, wewe ni Alfa na Omega, hakuna Mungu kama wewe, hufananishwi. Maana naona unamwimbia asiyelinganishwa. Mungu anashuka mahala pa sifa na utukufu wake hagawani na mtu. Mungu aweke ndani ya mioyo yetu kuliadhimisha jina lake. Ni kuombe nikikupa tahadhari, ukiwa na furaha uwe makini maneno unayosema. Ukiwa na huzuni uwe makini maneno unayosema. Na ndio maana Kolosai 3:15 imeandikwa, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Nikashangaa siku moja Herode alipofurahi, akafurahi kupita kawaida, hata akasema mbele ya aliyecheza, alipocheza akasema, hata ukiomba nusu ya ufalme wangu nitakupa. Lakini huyu binti alipoamriwa hilo, akaenda kwa mamae kwamba niombe nini? Mamae, kwa kuwa alikuwa na kinyongo na Yohana, akasema omba kichwa cha Yohana. Na huyu binti akaenda kwa Herode akamwambia, ninaomba kichwa cha Yohana. Kichwa cha Yohana kikaletwa kwenye sinia. Sasa kichwa cha Yohana kitakusaidia nini? Lakini huyu mheshimiwa akapata shida kwa sababu alivyojikomiti mbele ya watu. Huyu Zekaria alipotembelewa na malaika Gabrieli, anabishana na malaika, anamwambia habari njema, hakubaliani na malaika. Mida mingine unaweza ukamlaumu kama ambavyo wako watu wengine wanamlaumu Tomaso. Wanasema Tomaso ni mbishi. Ni kweli uko sahihi kumlaumu Tomaso, lakini upande mwingine Tomaso alitaka uhakiki. Anayemlaumu Tomaso aendelee kumlaumu, asiyemlaumu Tomaso aendelee kutomlaumu. Lakini huyu Zekaria anasema mtajueje ni Mungu? Nikatafakari kwamba yamkini akawa amesoma ile Isaya 43:26, maana imeandikwa, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Yamkini alikuwa anahojiana na malaika ili apate kupewa haki yake, lakini alionja joto la jiwe. Unapobishana na unayebishana naye, jua mipaka ya kujua mipaka katika mipaka. Na jibu aliyopewa ni kwamba utakuwa bubu mpaka hapo baadaye. Lakini pia inaonesha ni namna gani Zekaria alikuwa binadamu. Wasomaji wa maandiko, unaposoma Marko 11:23 na 24 imeandikwa, amin amin nawaambieni, yoyote muombayo aminini ya kwamba mnayapokea yanakuwa yenu, wala msiwe na shaka moyoni. Huyu amemuomba Mungu na Mungu amemjia kwamba atapewa majibu ya haja yake, lakini ndani ya ubinadamu wake anatia mashaka. Ni mara ngapi umemuomba Mungu umediriti kwa kinywa chako we mwenyewe? Umemuomba Mungu lakini umefuta kwa maneno yako we mwenyewe. Kwa hivi kweli Mungu amenisikia? Hivi kweli Mungu anaweza akajibu? Muamini Mungu Kila ambaye amini kwamba anayapokea, na sisi kuomba hatujui, anayekamilisha maombi yetu ni Roho Mtakatifu. Lakini kwa akili zetu sisi hatujui kuomba. Roho Mtakatifu anayeomba kwa kugua akamilishe. Roho Mtakatifu anayekwako katika nyimbo za sifa. Na ndio maana waombaji mtashuhudia hata kabla hatujaomba, tukianza na wimbo wa kusifu, na kama mtu anayeombewa amezungukwa mahali hapo, tukiimba tukiimba, utashangaa ukisikia akisema ninaungua, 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 mnanitesa, niache nitoke. Manake ndani ya nyimbo za sifa iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayojitosheleza, inayofungua watu, inayoponya watu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye atuwezeshaye kuomba. Roho Mtakatifu ndiye atuwezeshaye kusifu. Roho Mtakatifu ndiye atuwezeshaye kustahimili tusioweza kustahimili. Ni Roho Mtakatifu. Huyu Zekaria yako mambo muhimu anayotukumbusha kwamba tunapaswa kumtukuza Mungu. Tunamhitaji Mungu aletaye ukombozi. Uko ukombozi wa kiroho, uko ukombozi wa fikra, uko ukombozi wa kiuchumi, kukombolewa na manyanyaso, kukombolewa na kila ugandamizo, kukombolewa na kila mitego. Tunahitaji kukombolewa. Na mtu aliyekombolewa kifikra, utamsikia anavyosema, utamuona anavyotenda. Na mtu asipokombolewa fikra zake, utamsikia anavyomtukuza zaidi shetani kuliko kumtukuza Mungu, maana hajakombolewa. Naomba tusimame. Waliokombolewa wanaimba. Hawa waliokombolewa wanamwimbia Mungu wao, wanamwimbia Yesu wao. Tabata, Watanzania wenzangu, na popote ambapo ujumbe huu unafika, tunaweza kuwasifu tunaowasifu, lakini sifa za tunaowasifu zisizidi sifa za kumsifu Mungu. Mungu peke yake ndiye anazidi sifa za watu wenye kusifiwa. Watu wako watu ambao Mungu amewainua, wanafanya mambo makubwa, wanaombea watu wanafunguliwa, wanategemeza watu, wanawezesha huduma zinaenda mchana na usiku. Tuombe kwa Mungu na Mungu aendelee kusifiwa na Mungu aendelee kuwabariki hao watu. Na tutapoachilia mikononi mwa Mungu, sifa ziendelee kumwadhimisha Bwana, maana ni Mungu atendaye hayo. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Mungu anavuka mipaka ya mila na desturi zetu. Huyu Zekaria anaposema atukuzwe Mungu, maana katika uzee wao Mungu amewajalia mtoto.
Elizabeth amechoka, lakini Mungu hachoki na kuchoka kwa waliochoka. Mungu anavuka mila na desturi zetu. Mungu anavuka mila na desturi zetu. Zekaria alisema mambo haya yatawezekanaje? Yasiyowezekana kwa Mungu, kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Nikutie moyo mtu wa Mungu, haijalishi tuliokuambia kwamba hii haiwezekani. Huyu Mungu ambaye alimwezesha Zekaria hata anasimama leo kusema atukuzwe Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa, na ukombozi umeanza kwake. Amevuka mipaka ya ubinadamu wetu. Nimalizie kwa kusema katika ile Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 20 imeandikwa, mmenunuliwa kwa thamani, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tumenunuliwa kwa bei ya thamani ya damu ya mwana kondoo, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mdomo wako mtukuze Mungu, masikio yako yamtukuze Mungu, mikono yako imtukuze Mungu, miguu yako imtukuze Mungu, pesa zako zimtukuze Mungu, kila kitu ulicho nacho kimtukuze Mungu, maana amewajia watu wake na kuwakomboa. Nasi tumekombolewa kwa damu ya thamani. Wewe ni wa thamani, haijalishi mwingine atakuona si wa thamani, lakini damu ya mwana kondoo imekupa thamani, imenipa thamani. Unapaswa kusema Yesu asante. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Hivyo nimemaliza, lakini kabla ya kuondoka hapa ni kwamba ukifurahi uwe makini maneno unayosema, ukiwa na huzuni uwe makini maneno unayosema. Lakini kwa kumalizia, tutaimba ule wimbo ninaupenda sana. Haimaanishi nyimbo zingine sizipendi, lakini niseme huu wimbo ninaupenda sana. Ni kuombe mwalimu wa kwaya, wimbo huu ambao wanaimba Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo, na naishia kusema roho yangu na ikuimbie jinsi ulivyo mkuu. Yaani ukimwona mwenzio mtukuze Mungu. Ukiona unachoona mtukuze Mungu. Mwalimu karibu. Tutaimba beti mbili, naomba tusimame. Ile Bwana Mungu nashangaa kabisa. Naomba tusimame. Ombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ziko nyakati tumekosa chakula, ziko nyakati tumekula na kushiba. Mungu, tunaomba utujalie nafsi zetu kukutukuza wewe. Ziko nyakati tumekosa ada, ziko nyakati tumekosa kodi kwa ajili ya pango, ziko nyakati tumekosa pesa za matibabu. Lakini Mungu tunaomba utusaidie, wewe bado ni Mungu. Kwa jina la Yesu, ziko nyakati tumepata faida katika biashara, ziko nyakati tumepata hasara. Lakini Mungu tunaomba ndani ya mioyo yetu na ndani ya vinywa vyetu, weka moyo wa sifa, weka moyo wa kukuadhimisha wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu unayetuwezesha kumsifu Mungu, ninaomba nguvu yako imiminwe Katika mioyo yetu. Ninaomba nguvu yako na iwe juu yetu kwa jina la Yesu Kristo na hai. Ziko nyakati, ye Bwana, tumeona giza badala ya kuona nuru. Ninaomba siku ya leo ya tarehe 4 Disemba, e Bwana, ufutaye machozi ya wote wanaolia, unayetia nguvu waliochoka, unainua mioyo ya waliokata tamaa. E Bwana, waliokataliwa unawaita wote. Ninakusihi e Bwana, weka sauti ya kuimba ndani yetu, weka sauti ya masifu, weka sauti ya kukuabudu wewe, weka sauti ndani yetu ya kusema wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, wewe ni Bwana. Oh, oh, oh. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Tukikataliwa, wewe ni Bwana. Tukiumwa, wewe ni Bwana. E Bwana, tukivunjwa moyo, wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka, pokea matumaini, pokea afya, pokea kicheko, pokea nguvu, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Pasaka. Pokea uwezesho katika jina la Yesu Kristo anasema. Mungu awe nguvu yako mchana na usiku, akutunze, akulishe, akutunze, akupiganie, akuokoe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka. Mema aliyonayo kwa ajili yako uyaone na moyo wako ukawe na shukrani katika jina la Yesu. Amen. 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 Kuna watu wanawekwa huru, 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 kuna watu wanawekwa huru. Asante Yesu, asante Yesu. Amefanya lilo la kwake. Naomba tukae. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Mwamba yaliyotoka uni ina dhambi uni. Ushindi una Bwana aliyeshinda kifo na mauti, nawe uwe mshindi mchana na usiku kwa jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi.